Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tukiendelea na mada yetu ya ni nani Ahlusunna wal Jamaa, naona ni kama nilivyosema kwamba maulama wao na misingi yao imejengeka kwa rai au kwa elimu ya Imam Abul Hasan al-Ash'ari na Imam Abul Mansur al-Maturidi, ambao wamenukuu kutoka kwa ulama salaf kama vile Imam Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i na Hanbali. Kwa tunaposema kwamba Ahlusunna wal Jamaa ni Ashaira aghlabuhum, tunakusudia kwamba ni wale Waislamu wa madhehebu manne ambao ndio wengi katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha kilichoandikwa na msalafi ambaye anaitwa Khalid bin Ali Al-Mardhi Al-Ghamidi, kitabu chenyewe kinaitwa Naqdhu Aqaid Al-Ashaira wal Maturidiyya. Aliandika kitabu hiki kwa lengo la kufanya raddi kwa aqida ya Ashaira, aqida ya jumhur ya Waislamu ambao ni Ahli Sunna wal Jamaa. Na napenda kusoma habari hii kwenye kitabu hiki kutaka wana ukumbi wajue tofauti iliyopo kati ya wale Ahli Sunna wa kweli ambao ni Ashaira chini ya misingi ya madhehebu manne maarufu ya Ahli Sunna wal Jamaa na hawa as-Salafia al-Wahabia na Ansar Sunna wanaojiita Ansar Sunna, kuonesha rai yao juu ya wale Waislamu wa kweli ambao ni Ashaira au Ahli Sunna wal Jamaa. Anasema hivi Arabi katika ukurasa wa 8, anasema aljahlu bihaqiqati hadha almadhhab min kathiri min talabati alilm hatta dhanna alkathiru anna almukhalafati imma annaha yasiruhu au mahsuratun fi babi min abwab ad-din. Asema watu wengi wamekuwa hawatambui ukweli wa dhehebu hili, yani Ashaira, na wengi wamedhani kwamba tofauti iliyopo kati ya Uislamu wa kweli na Ashaira ni kidogo sana, au mahsura fi babi min abwab ad-din, au tofauti hizi zimejikita kwenye mlango tu katika milango ya dini. Bal wasala al-amru bil ba'd an ja'ala ahla sunnati thalatha firaq, bali wengine wamefikia kuona kwamba ahli sunna ni mapote matatu, as-salaf wal ashaira wal maturidia. Wakasema kwamba ni salaf na al-ashaira wal maturidia. Sasa yeye anakataa kwamba hawa ashaira na al-maturidia si katika ahli sunna wal jamaa. Napenda kuleta haya ili watu waelewe kwamba mawahabi na masalafi hawaoni ashaira na maturidia kwamba ni katika ahli sunna wal jamaa, na ikhtilafu tutakuja kuiona dhahir kuanzia tauhidi mpaka masala ya fiqh. Mimi kwa sababu ya wakati nitazungumzia khilafu moja au mbili kwenye tauhidi kati ya Ashaira au al-Maturidia na hawa as-Salafia, ili mjue mipaka iliyopo kidogo tu, alafu mtaendelea kufanya bahthi zenu wenyewe siku za mbele. Wa adkhala hadhaini al-madhhabaini fi ahli sunna wal jamaa. Makosa aliyofanya ni kuingiza madhehebu haya mawili, anakusudia al-Ashaira wal Maturidia fi ahli sunnati, katika mwavuli wa ahli sunna. Huyu bwana anakataa, yeye ni salafia. Kwa hivyo anasema Ashaira na al-Maturidia hawako katika ahli sunna wal jamaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa hadha kalamu batil, na maneno haya kwamba Ashaira na Maturidia ni katika ahli sunna ni batil, da'wa kadhiba, na ni madai ya uongo. Idh laisu min ahli sunna, kwa sababu wao hawamo katika ahli sunna. Wa ahli sunnatu min kulli mubtadi' bara, ahli sunna wamejitenga na kila mzushi. Kwa hivyo kwa mujibu wa maneno ya hawa alwahabia na salafia, wanaona kwamba madhhabu manne ya kisunni, Ashaira na Maturidia, ni watu mubtadi'in, watu wa bid'a. Wa in kana yutlaq alaihim sunna fi muqabil rafidh, lakini huitwa kwamba wao ni sunni ikiwa kutakuwa unawalinganisha na marafidha Shia, la annahum laysu min ahli sunna annajina min albid'ati wal mukhalafa, lakini sio wale wao, sio ahli sunna ambao wanaweza kuokoka kutokana na bid'a zao na kukhalifu kwao. Lakini kwa wakiweko Shia, basi tunaweza hawa tukawapa jina, tukawaazima jina la kwamba wao ni katika ahli sunna. Anachekesha sana. Wa hadha ma sanubayinuhu fi hadha alkitabi inshallah. Sema haya tutakayobainisha katika kitabu hichi inshallah. Kwa hiyo tunaomba wana ukumbi, hichi kitabu mkitafute na mkisome vizuri, mkitaka kujua tofauti hasa iliyopo kati ya Ahlusunna wal Jamaa na hawa as-Salafia al-Wahabia. Naam. Ama katika kitabu kingine kinachoitwa Ad-Durar as-Saniya fil Ajwibati an-Najdiyya, hichi kitabu kizuri sana kwa sababu Zimeandikwa fatwa za maulama wa Najdi kutoka wakati huo, min asri Sheikh Muhammad bin Wahhab ila asrina hadha, tokea wakati wa Muhammad bin Wahhab mwenyewe mpaka leo fatwa za maulama zimekusanywa. Kitabu kikubwa sana, kina mujaladati nyingi. Kwa hivyo katika ukurasa wa 210 wa juzuu ya 3 wa kitabu hichi cha Durar Sania asema wa hadhihi taifa, anakusudia al-Ashaira alati tantasibu ila Abil Hasan al-Ash'ari, ambacho kikundi hichi kinajinasibisha, dhehebu hili linajinasibisha au linanasibishwa Imam al-Hasan al-Ash'ari. Wasafu rabbal alamin bisifati al-ma'dum wal jamad, wamempa sifa Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo haziko, wal jamad, sifa ambazo hazipo. Falakad a'dhamu al-fariya ala Allah, wamemsemea Mwenyezi Mungu uongo mkubwa. Naona tofauti iliyopo hiyo, manake as-salafia wanaamini Mungu kama ana mkono ndio ana mkono, hakuna tawili hapo wala ta'til, hivyo hivyo tu. Naona Mwenyezi Mungu ana pua, Mwenyezi Mungu ana macho, Mwenyezi Mungu ana miguu, ana vidole, wewe twende tu. Sasa wanawapinga al-ashaira kwa kufanya tawil, kwa kufanya kuingiza ilmu al-kalam, kuonesha ni namna gani sifa za Mwenyezi Mungu zinatakiwa ziaminiwe, zinafasiriwa kwa lugha ya Kiarabu, zinafasiriwa kwa sunna yenyewe, zinafasiriwa na Qur'ani yenyewe. Lakini hawa bwana wanafasiri vile vile literalism kwa lugha ya Kiingereza au alharfiyuna. Naam. Wakhalafu ahla alhaq min as-salaf, asema Ashaira wamekhalafiana na watu wa haki miongoni mwa salafi wala immatu na maimamu wa atba'ahum, na wafuasi wao. Wakhalafu man yantasibuna ilaihi, wakakhalifu wale ambao wanajinasibisha na hiyo haki na salaf. Fa inna Abul Hasan al-Ash'ari saraha fi kitabihi al-Ibana, anaendelea kuonesha kwamba anapinga yote aliyoyasema Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Kisha akasema fahadhihi taifatu, kundi hili Ashaira almunharifa, lililokengeuka haki, yani alhaq, kad tajarradat shayatinuhum lisaddi nnasi an sabilillah, mashetani wao wamewakinga watu kwenda kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanallah. Fajahadu tauhidillahi. Kwa hivyo nyinyi masunni au sisi masunni tunaonekana na salafia kwamba tumepinga tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajazu shirk, na ati wamejuzisha shirki alladhi la yaghfiruhu Allah, shirki ambayo Mwenyezi Mungu hatoisamehe. Fajawazu an ya'budu ghayrahu min dunihi. Hii ndio tabia ya uongo ambayo katika akida ya salafia wanaifanya kwa wapinzani wao, wakadhani kwamba Ashaira ati wanamwabudu Mungu asiyekuwa Allah. Wajahadu tauhidi sifati bita'til, wakazipinga sifa za Mwenyezi Mungu katika tauhid kwa ta'til, kwa kuzivunjavunja, kuzifanyia ta'wil au kuzifanyia ukarabati au kuzitia vikorombwezo, wasiziache vile vile zilivyo. Hii ndiyo rai ya salafia juu ya nani? Juu ya Ashaira. Kwa hivyo nikitaka kuonesha tu kuna tofauti kubwa kati ya Ashaira ambao ndio madhehebu manne na maimamu wanne na ndio wafuasi wa salaf, ndio wafuasi wa masahaba, na hawa salafia ambao wamejivika mwevuli wa ahli sunna wal jamaa. Ninayo mbele yangu hapa Al-Aqidatu At-Tahawiyya, kitabu cha Imam At-Tahawi. Ni imam aliyezaliwa katika karne ya tatu ya Hijri. Kwenye kitabu chake hichi anasema hadha dhikru bayanu aqidatu ahli sunna wal jamaa, hii ndiyo kutajwa kwa aqida ya ahli sunna wal jamaa ala madhhab fuqaha al-milla, kwa kutegemea madhhabu ya wanavyuoni wa al-milla Abi Hanifa, naam, ya Abi Hanifa bin Thabit al-Kufi wa Abi Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari wa Abi Abdullah bin Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani ridwanullahi alayhim ajma'in. Naona anawataja wale vifaru wa aqida na vifaru maulama wa aqida za Ahli Sunna wal Jamaa, akimweka mbele Imam Abu Hanifa na Abu Yusuf ambaye ni mwanafunzi wa Abu Hanifa na huyu Abi Abdullah Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani ambaye ni maarufu katika ulimwengu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Kisha anasema wama ya'takiduna min usuli din. Kitabu hiki kimezungumzia yale mambo ambayo Ahli Sunna wal Jamaa wanaitakidi juu ya usuli din. Kuna wengine hapa watasema kwamba sisi hatuna mambo usuli din, hatuna hichi. Maana usuli din ni jambo, ni term, hiyo ni ibara ambayo ni mushtarak kwa madhehebu zote. Wayadinuna bihi rabbil alamin, na hivi ndivyo wanavyomwabudu Mola wao kutegemea akida hizi ambazo zimeandikwa hapa. Ukisoma utakuta kwamba naqul fi tauhidillahi Kule tumeona kwamba as-salafia wanawatuhumu ashaira kwamba wao ni mushrikun, lakini tukisoma katika vitabu vyao tunakuta kwamba ashaira ni muwahidun, ni watu ambao wanampwekesha Mwenyezi Mungu kuliko as-salafia, kama tutakuja kuona. Asema fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillahi inna Allaha wahid la sharika lah. Haya, mtu ambaye anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, utamhitaji kwamba yeye ni mushriki. Tatizo ni umadhehebu, tatizo ni chuki. Kwa hivyo Ahlu-sunnah wal jamaa huwezi kuwaita kwamba ni mushrikini, isipokuwa katika akili za kiwahabi au akili za kisalafi. Ya pili anasema wala shay'un mithluhu, hakuna jambo lolote lililokuwa mfano wake, hafanani na jambo lolote Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Wala shay'un yu'jizuhu, na hakuna jambo linalomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio aqida ya Ashaira, ndio aqida ya Ahlusunna wal Jamaa ya asli. Tukija tukiangalia vitabu vya As-Salafia tutakuta kwamba Mwenyezi Mungu ana mfano wake, Mwenyezi Mungu kuna mambo yanamshinda, yani utakuta ukifasiri ibara zao haya maneno yanakhtilafiana sana na akida za Ahlusunna wal Jamaa. Wala ilahu ghairuhu, hakuna mola isipokuwa yeye, kwa mujibu wa Ahlusunna wal Jamaa, na hii ndio itikadi sahih, hakuna mola isipokuwa yeye. Naam. Alafu asli ya tano, qadimun, yeye Allah ni qadim, maana yake bila ibtida, hana chanzo, daimun la intiha, yeye ni daima na hana mwisho. Sasa tukisoma katika akida salafia tutakuta kwa Mwenyezi Mungu anahukumiwa wakati, time zone. Wakati katika Ahli Sunna wal Jamaa wenyewe wanasema kama Qur'ani inavyosema, la yafni wala yabid, Mwenyezi Mungu hamaliziki wala haondoki wala hamaliziki wala hawi destroyed, hawi haangamizwi. Wala yakunu illa ma yurid, hakiwi isipokuwa kile alichokitaka yeye. La tublighuhu al-awham, fikra haziwezi kumfikiria Allah alivyo, wala tudriku al-afham, wala ufahamu hawezi kumdiriki Allah. Na haya ndio tunayasema kila wakati, na hii ni aqida mushtaraka baina ya Shia, Mu'tazila na Ahli Sunna wal Jamaa. Wala yushbihu al-anam, wala hafanani na viumbe. Wakati tukienda katika salafia tutamkuta Allah anafananizwa na kiumbe, kupanda na kushuka, kuwa na miguu, kuwa na mikono, kutumbukiza mguu wake katika moto wa Jahannam, mambo mengine. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya akida za Ahlu Sunna wal Jamaa ambazo ni akida za Imam Abu Hanifa, Maliki, Hanbali na Shafi'i na wengineo, zile akida za watu waliojivika mwevuli wa Ahlu Sunna wal Jamaa na wakafanya shirki kwa jina la Ahlu Sunna wal Jamaa. Kisha akida ya 10, hayyun la yamut qayyumun la yanam, ni hai ambaye hawezi kufikiwa na mauti, qayyumun la yanam, ni mwenye kusimamia mambo yake, la yanam, halali. Naam, ziko nyingi hizi, lakini nitaishia hapo kuonesha mukhtasari wa aqida za Ahli Sunna, alafu tuende inshallah kueleza aqida za As-Salafia inshallah. Naam. Ama tukienda katika kitabu cha Bayanu Talbis al-Jahmiya juzuu ya pili ukurasa 270, tutakuta mambo mengi hapa. Naam, ukurasa 270 una mambo mengi sana. Asema Ibn Taymiyyah, qala al-qadhi, qadhi hapa nakuwa ni Abu Yu'la al-Farra, wa dhakara Abu Bakar bin Abi Khaythama fi tarikhi bi isnadihi hadathana an Ibn Mas'ud wa dhakara fihi fa inna miqdaru kulla yawmin min ayyamikum indahu, kadri ya kila siku miongoni mwa siku zenu mbele ya Mwenyezi Mungu 12 saa, ni masaa 12. Hapa kuna matatizo makubwa. Tayari ameshashabihisha siku ya Mwenyezi Mungu na siku zetu sisi duniani. Siku yetu ina masaa 12 na siku ya Mungu ina masaa 12, na hili ni utata mkubwa sana katika dhehebu hili la As-Salafia. Fata'ridhu alayhi a'malakum, hivyo amali zenu huwa zinaonyeshwa kwa Mwenyezi Mungu bil ams, jana, awalun nahar, mwanzo wa mchana, al-yawm, amali zenu za jana zinaletwa kwa Mwenyezi Mungu mchana wa leo. Fayandhuru fihi thalatha saat, kisha Mwenyezi Mungu anaziangalia hizo amali zenu kwa muda wa masaa matatu. Yani unamfanya Mungu anakuwa ni mahdud, limited, unamwekea wakati kwamba Mwenyezi Mungu anatawaliwa na wakati, Mwenyezi Mungu anashughulishwa na wakati, Mwenyezi Mungu hawezi kudhibitiwa na wakati. Lakini riwaya hii ambayo Ibn Taymiyyah anaiweka katika kitabu chake anaiona ni sahihi na inaifanya iwe ni sehemu ya akida ya Waislamu wa dhehebu lake, anaiona kwamba ni riwaya sahihi. Fayatlau min ala ma yakrahu wa yaghdhibuhu dhalika, anayangalia mambo amali zinazomghadhibisha Fayaghdibuhu, zinamghadhibisha amali hizo. Dhalika fa awwal man ya'lam bughdhi bighadabihi, wa kwanza kujua ghadhabu za Mwenyezi Mungu, alladhina yahmiluna al-arsha, wale ambao wanabeba arshi yake, yani malaika. Yajidunahu yathqulu alaihim, wanaona ile arshi inakuwa ni nzito kwao. Angalia namna gani kufuri anayoieleza Ibn Taymiyyah na kufru ambayo iko katika dhehebu la As-Salafia. Wanampa Mwenyezi Mungu uzito, wamemfanya Mwenyezi Mungu amekaa juu ya kiti na kwamba amebebwa na malaika, na hawa malaika wanajua, wanauhisi uzito Mwenyezi Mungu anapoghadhibika. Yani Mwenyezi Mungu akighadhibika anakuwa mzito, akiwa na furaha anakuwa mwepesi. Hii ndio tauhidi gani hii ambayo wanajigamba hawa As-Salafia? Fayasabbihuhu alladhina yahmiluna al-arsha, wakiona Mwenyezi Mungu ameghadhibika na kwamba arshi imekuwa nzito, basi wanamsabihi Mwenyezi Mungu wale malaika. Hatari sana hiyo, ni hatari sana. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoamini ambaye anadai kwamba yeye ni Ahli Sunna wal Jamaa, ingawa amechukua mwevuli wa Ahli Sunna wal Jamaa, lakini kwa hakika hawa ni As-Salafia Al-Wahabia ambao wako mbali sana na madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, kama yale tuliyoeleza ya Ashaira. Maimamu wa Kiashaira wa Kisuni kweli kweli hawezi kuamini vitu kama hivi, kwamba Mwenyezi Mungu anadhibitiwa na wakati na kwamba siku yake na siku yetu sisi ni sawa sawa, zote zina masaa 12, na kwamba kazi ya jana anaipata leo Mwenyezi Mungu haipati jana. Yani kazi gani hii ambayo tunaiona katika kitabu hiki cha Bayanu Talbis al-Jahmiya juzu ya pili ukurasa 270 na ukurasa 271. Naam, nitaweka hapa kitabu hiki insha Allah. Ama tukiendelea katika kubainisha aqida ya as-salafia na al-wahabia juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukikitumia kitabu hichi cha Bayanu Talbis al-Jahmiya juzu ya 3 ukurasa wa 267 na 68, utakuta kuna hadithi ambayo pia itatupa mshangao mkubwa sana, kwa sababu ni maneno ambayo ameyazungumza Ka'b al-Ahbar, na tuyasikilize anasema nini. Sanadi ni ndefu mpaka inaishia kwa anna Zaid bin Aslama haddathahu an Ata bin Yasar qala ata rajulan Ka'ba, alikuja mtu mmoja kwa Ka'b al-Ahbar, wa huwa fi nafarin, alikuwa pamoja na watu. Faqala ya Aba Ishaq hadithni an al-Jabbar. Wanachukua akida zao kwa Mayahudi as-Salafia na al-Wahabia, adatan kawaida kuchukua riwaya mpaka kwa Mayahudi. Kama hii ni riwaya ya Ka'b, lakini imekuwa ni sehemu ya aqida ya as-salafia, na aqida hii ni kinyume na ahli sunna wal jamaa. Kwa mfano, wa huwa fi nafarin qala ya Aba Ishaq hadithni an al-Jabbar, ewe Aba Ishaq, yani Ka'b, ni hadithie juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa a'dhama al-qaumu qawlahu, watu wakapiga mawewe kumsikia na kwa nini anauliza swala hilo. Faqala Ka'b, akasema Ka'b, da'u ar-rajula fa in kana jahilan ta'allama, mwacheni kama ni kama akiwa ni mjinga ataelimika, wa in kana aliman izdada ilman, akiwa ni msomi atazidi kupata elimu. Thumma qala Ka'b, kisha akasema Ka'b, akhbiruka anna Allah khalaqa sab'a as-samawati wa min al-ardi mithlahunna, na kupa habari kwa Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na akaumba mfano wa ardhi saba, mfano wa hizo saba, kama mbingu na ardhi saba na ardhi saba. Thumma ja'ala ma baina kulli samaain kama baina as-samai dunya wal ardh, kisha akajalia baina kila mbingu mbili masafa baina ya samaa, baina mbingu na ardhi. Wakathafahunna mithli dhalik, na akaziumba hivyo hivyo mfano wake. Wajaala baina kulli ardhin kama baina samai ad-dunya wal ardh, na akaumba katika baina ya kila ardhi masafa ya baina mbingu na dunia. Wakathfahunna mithli dhalik. Thumma rafa al-arsha fastawa alayhi, kisha akainyanyua arshi yake na akastawi juu yake. Fama fi samawati samaa illa laha utit. Naam, katika kila mbingu samaa illa laha utit, hiyo arshi ina utit ka atit rahl, huwa inatoa sauti kama sauti ya kitanda au kiti. Alula fi awwal ma yartahil min thuqli aljabbar fawqahunna. Kwa hivyo zote hizo mbingu na arshi hutoa sauti Mwenyezi Mungu anapokaa juu yake. Yaani kama kitanda, kama kiti kibovu vile kalia kwa uzito, huwa kinafanya sauti yake ile utit ya utit rahli, kama sauti ya kiti au kitanda. Sasa hii ni tauhidi ya aina gani hii? Kwa Mwenyezi Mungu amebebwa, amekaa kitako juu ya kitu. Kwanza Mwenyezi Mungu amekikalia kiumbe chake.
Qur'an inasema kul ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, nyote ni mnamhitajia Allah. Allah peke yake ndiye aliyekuwa hahitaji. Sasa unaposema kwa Mwenyezi Mungu amekalia kiumbe chake, amekalia mbingu, amekalia arshi, amehitajia kiumbe chake, kiumbe chake kimembeba. Ya salam. Sasa hii tauhidi hii haiko katika dhehebu sahihi la Ahlusunna wal Jamaa. Ashaira hawezi kuamini mambo kama haya, kwa Mungu anakaa juu ya kiti alafu kiti kinatoa sauti. Sasa hapa mwenyewe Ibn Taymiyyah anakuja anasema maneno haya sasa: wa hadha al-atharu wa in kana huwa riwayati Ka'bun, hata ikama riwaya hii ni riwaya ya Ka'b, fayuhtamalu an yakuna min ulumi ahli alkitab, kuna ihtimali kwamba hii ikawa ni elimu ya nani? Ya ahli alkitab, Mayahudi Manasara. Wayuhtamalu an yakuna mimma talaqahu ani sahaba, pia kuna uwezekano kwamba labda alisikia elimu hii kwa masahaba. Wa riwayatu alkitab allati laysa indana shahiduhu wala dafi'uha la yasdiquha wala yakdhibuha, riwaya ahlulkitab iliyokuwa haina ushahidi basi huwezi kuikataa wala kuiamini. Fahaulai laimmatul madhkura fi isnadihim min ajli aimma, kuna maimamu katika sanad wamo. Na falau kana hadha qawlu munkara, laiti ingekuwa kauli hii ni mbaya, si sahihi, fi dini lislam, katika dini ya Uislamu, indahum lam yahdithu bihi ala hadha, wasingehadithia. Hiyo ndio hoja ya Ibn Taymiyyah. Sasa ndio nikasema kuna tofauti kubwa namna Ahlusunna wa kweli wanavyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawa as-salafia al-wahabia, wao wanachukua kila riwaya na hasa riwaya ambazo zinamfanya Mwenyezi Mungu kwamba aonekane kama mwanadamu au kama anahitajia. Naam. Ingawa amesema riwaya hii ni sahihi, lakini akida ya kwamba Mwenyezi Mungu anakaa na kwamba kiti chake hutoa sauti ni akida sahihi kwa mujibu wa madhhabi ya Salafia na Alwahabia. Alai hal, nikutakieni kila la kheri. Tuishie hapa insha Allah na riwaya hii, na tumeweka kidogo tu mukhtasari wa ikhtilafu ziliopo kati ya akida za Ahlusunna wa kweli ambao ni madhhabu manne yale ya asli ya Ahlusunna wal Jamaa, Ashaira wal Maturidiya na Alhanafiya wal Malikiya wal Hanbaliya wal Shafi'iyya, na akida za Alwahabiyya, Salafia na Ansar Sunna kama zilivyoelezwa na Ibn Taymiyyah katika kitabu hiki Bayanu Talbis al-Jahmiya juzu ya 3 kurasa 268 mpaka 271. Nimeeleza kwa ufupi sana juu ya tofauti ziliyopo kati ya akida hizo. Siku za mbele tutaweka darasa hasa juu ya akida as-salafia na wahabia, juu ya tauhidi, juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikutakieni kila la kheri, asanteni sana kwa kunisikiliza, na huu ndio mwisho wa somo letu la leo na darasa yetu ya leo. Ukamilifu wote ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapungufu yote na makosa yote yaliyomo katika mada hii yanatokana na mimi kiumbe dhaifu. Nikutakieni kila la kheri na niwaombeni msamaha kabla baada ya hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.